About butter and bread people in the church.
Mada yangu siku ya leo ni kuhusu watu wa siagi na mkate kanisani.
Before I continue with the topic,
Kabla sijaendelea na hiyo mada,
there's some several prophecies that God gave me.
kuna nabii nyingi ama unabii mwingi ambao Mungu amenipa,
And I want to share few of those prophecies.
na nataka kuwaelezea chache kati ya hizo.
I remember
Nakumbuka,
when you go on our YouTube page
kumbuka ukienda kwa mtandao wetu wa YouTube
and subscribe to Apostle BONFACE .O. BUKACHI,
na usubscribe kwa jina Mtume Bukachi,
you will get all our messages.
utapata jumbe zetu zote.
I spoke and I rebuked leaders in this country,
Nilinena na kukemea viongozi nchini,
politicians and religious leaders,
wanasiasa na viongozi wa dini.
that we are lying about Corona.
Tunadanganya kuhusu korona,
And when the real Corona will visit the country,
na korona halisi itakapotembelea nchi,
we will never run business again.
hatutafanya biashara tena,
And we will never talk again.
hatutaongea tena.
Now, the real Corona has visited.
Korona yenyewe sasa imeingia, hawazungumzi.
Now they are not talking. I wonder, where are the pastors of Panda Mbegu?
Nashangaa wachungaji wa Panda Mbegu wako wapi?
Why are they silent?
Mbona wako kimya?
They've been walking all over telling people,
Wamekuwa wakitembea kila mahali wakiambia watu
sow a seed of a such amount
panda mbegu ya pesa fulani
and the cancer will dry.
na saratani itakauka.
Why are they not telling people to sow a seed of a such amount so that Corona can die?
Mbona hawaambii watu wapande mbegu ya pesa kiasi fulani ili korona iishe?
I said, Kenyans,
Nilisema Wakenya, kweni waangalifu, mnafanya biashara,
be careful. You are doing business, but I see the real Corona visiting,
lakini naona korona yenyewe ikija
killing good number of people.
ikiua idadi nzuri ya watu.
I also spoke about my county, Kakamega,
Pia nikazungumzia kaunti yangu ya Kakamega,
that at the beginning of Corona,
mkuwa mwanzoni wa korona,
the Lord God of Israel
Bwana Mungu wa Israeli
brought to me a number of 250 dead people, dead bodies.
aliniletea mili ya watu 250.
Now I see on television
Sasa naona kwa runinga
in Kakamega, those people who are affected by Corona and who are dying, the number is increasing and they are topping.
katika kaunti ya Kakamega idadi ya watu ambao wamekufa na wale ambao tayari wameathirika inaongezeka.
The Lord who I serve,
Bwana ninayemtumikia, Muumba wako,
your creator, once he speaks,
mara anaponena hakuna shaka, hakuna shaka.
no doubt, no doubt. Every time he sends me to speak,
Kila wakati anaponituma kunena,
when I come to speak,
ninapokuja kunena,
there are many people who oppose.
wengi hupinga,
That cannot happen.
haiwezekani,
That is a false prophet.
yule ni nabii mwongo.
But I cannot get angry at you.
Lakini siwezi kukukasirikia.
Why?
Mbona?
Because I only understand you are a baby.
Kwa sababu naelewa wewe ni mtoto.
Even if you have 9 years, but you are a baby, a kid in the spiritual things, in the things of God.
Hata kama una umri wa miaka 90, katika mambo ya kiroho wewe ni mtoto.
So why should I get angry to a baby?
Kwa nini nimkasirikie mtoto?
No, I have to keep on going.
Nitaendelea tu.
Now we see it has visited.
Tunaona ugonjwa umefika.
Among the prophecies, the few prophecies I will share today,
Kati ya nabii chache nitakazosema leo,
when I was praying,
nilipokuwa naomba,
the Lord God of Israel
Bwana Mungu wa Israeli alinijia
came to me and spoke to me
akanena nami, mtumishi wangu,
that my servant, take note
tilia manani,
and go and tell my people
uende uambie watu wangu
not to wait
wasisubiri,
until they are attacked by policemen so that they can put on wear on masks.
wasingoje washikwe na polisi ili wavae barakoa.
Go and tell them to be To themselves.
Nenda uambie Wajiwajibikie.
Then he said, I spoke to you that Corona is coming to hit the land
Kisha akasema, nilinena nawe kuwa korona inakuja kushambulia
because of greedy leaders in the church and in the nation
kwa sababu ya viongozi wenye tamaa ndani ya kanisa na nchi,
who do not care about lives, but they care about money.
wasiojali maisha bali wanajali pesa.
And I spoke to you that it will come and it will kill a good number of people.
Nikanena nawe utafika na ugonjwa huo utaua idadi nzuri ya watu.
My friend, this is just the beginning.
Huu ni mwanzo tu.
When I reflect back to the way I saw this prophecy,
Nikiangalia nilivyoona huo unabii
which gripped a lot of fear in my head,
ulioingiza uoga moyoni mwangu,
and I found myself panicking.
nikajipata natetemeka.
My friend, this is just the beginning.
Huu ndio mwanzo tu.
Then he said that go and tell them to be careful.
Kisha akasema, nenda kuambie kuwa waangalifu.
Why?
Mbona
Because right now in the country of Kenya,
hivi sasa nchini Kenya
everybody is a suspect of corona.
kila mtu ni mshukiwa wa korona.
You will not tell the person who has and the person who don't have.
Hutaweza kujua ni nani anayo na yule hana.
Now, a prophetic word of God is everybody is a suspect.
Neno la kinabii la Mungu ni kuwa kila mtu ni mshukiwa.
So will you wait until you are chased by policemen?
Utangoja ufukuzwe na mapolisi?
It is not the life of policemen, it is your life.
Sio maisha ya mapolisi bali ni maisha yako.
I always obey when God speaks.
Huwa natii Mungu anaponena.
And in my life,
Katika maisha yangu
I have always waited until God speaks.
nimekuwa nikingoja hadi Mungu anene.
I remember during the so-called corona at first,
Nakumbuka mwanzoni wa korona,
where we had a lockdown in the country.
wakati nchi ilifungwa,
When you go to our YouTube messages,
ukienda kwa jumbe zetu kwa mtandao
you will see the warning I gave to the church.
utaona onyo niliyotoa kwa kanisa.
And I said, the church leaders,
Nilisema viongozi wa kanisa,
religious leaders, you are dancing the tune of government.
viongozi wa dini, mnacheza mchezo wa serikali,
You are dancing the ndombolo of government.
mnacheza ndombolo ya serikali.
But let me tell you, after you have eaten money from government,
Lakini wacha niwaambie, baada ya kula pesa kutoka kwa serikali,
BBI,
BBI,
there's a second law, and those second law will be touching the church.
kuna sheria za siri ambazo zitakuwa zinagusa kanisa.
So instead of eating with the government,
Badala ya kula na serikali,
speak the truth and rebuke the government, correct government.
semeni ukweli na mkemee na kurekebisha serikali.
Because if the church will not correct government,
Kama kanisa halitarekebisha serikali, niwaambie kitu.
let me tell you one thing. God does not speak to government.
Mungu haneni na serikali.
God speaks to the church.
Mungu hunena na kanisa.
And these are the leaders of the church.
Na hawa ndio viongozi wa kanisa.
They are a people whom God talked to.
Ndio ambao Mungu anazungumza.
Then they come and tell the government and the people in a nation what God is talking about.
Nao huja kuambia serikali na watu katika taifa yale Mungu ananena.
But they were silent by money.
Lakini walinyamazishwa kwa pesa.
When I warned them,
Nilipowaonya nilisema
I said, the BBI you are talking about,
BBI mnayozungumzia
there's a hidden agenda about it.
kuna nia fiche kuihusu.
And the BBI you are going to be given to go through
Na BBI mtakayopewa kusoma
is not the real BBI.
sio ile halisi.
The real BBI will not be given to go through.
Ile yenyewe hamtapewa kusoma na mtalia.
And you will cry. Now, pastors, have seen them on television, they are crying.
Ninaona wachungaji kwa runinga wakilia.
Why are you crying?
Mbona walia?
Let me use this opportunity to appreciate Baba.
Wacha nitumie hii fursa kumshukuru.
I said I'm not supporting any politician.
Nilisema siungi mwanasiasa yote mkono.
May I support Jesus Christ, not any politician.
Na muunga Yesu Kristo mkono.
And I have to tell politicians what God says.
Lazima niwaambie wanasiasa yale Mungu anasema.
I have to tell church leaders what God says.
Lazima niambie viongozi wa kanisa yale Mungu anasema.
Now, Baba is telling church leaders
Baba anawaambia viongozi wa kanisa,
we had 2 years
tulikuwa na miaka 2
in this BBI.
katika hii Biblia.
Where were these religious leaders?
Hawa viongozi wa dini walikuwa
Now they are coming up making noise that they have been left outside BBI.
sasa wanatokezea wakisema wameachwa nje ya BBI.
When you go on YouTube, you will find that prophecy.
Ukienda kwa mtandao utapata huo unabii.
I told them, eat money, but time is coming.
Niliwaambia kuleni pesa, lakini wakati waja,
You will cry, your religious leaders.
enyi viongozi wa dini mtalia.
I want to tell them, it is too early,
Nataka kuambia ni mapema sana, mapema mno
too early to cry.
kulia.
The game has not yet begun.
Mchezo haujaanza.
The church, where are you?
Kanisa mko wapi?
Where will you be?
Mtakuwa wapi?
Your stand and your belief in God will matter.
Msimamo wako na imani yako kwa Mungu itakuwa ya muhimu.
Hallelujah. Another prophecy,
Unabii mwingine,
when God came to me,
Mungu aliponijia,
the Lord showed me a lot of people coming in his house.
Bwana alinionyesha watu wengi wakiingia ama wakija katika nyumba yake.
What I mean is this.
Hiki ndicho namaanisha.
I see a lot of people coming into this place.
Naona watu wengi wakija hapa mahali.
And among these people, I can see the powerful worshippers.
Kati ya hawa watu naona waabudu wa nguvu.
I can see among them God choosing from them some to be leaders, and they are committed, a very serious people.
Naona Mungu akichagua viongozi kati yao na watakuwa watu wa kumaanisha.
Then after this miracle takes place in the ministry,
Baada ya huu muujiza kutendeka katika huduma, upande mwingine
on the other side, I see a group of people in a discussion.
naona kundi la watu kwa mazungumzo.
And when I look at them very well, I can see they are Christians and some are church leaders.
Naona ni Wakristo na baadhi yao ni viongozi wa kanisa
Inviting a senior police officer.
wakialika afisa mkuu wa polisi
Then in that meeting, they are talking against me and against the church.
katika huo mkutano. Wanaongea kinyume nami na kanisa.
Then after that meeting, I see a serious war and a serious attack on the body of Jesus Christ, the church.
Baada ya huo mkutano naona vita vikali na mashambulizi kwa mwili wa Kristo ambao ni kanisa.
Then when I come back inside the church,
Nikirudi ndani ya kanisa
I can see one woman
naona mwanamke mmoja
inside the church.
ndani ya kanisa.
This woman
Huyu mwanamke
had a wrong intention,
alikuwa na nia mbaya,
but because those intentions failed,
kwa sababu alishindwa, kazi yake ilishindwa.
I see the woman
Naona huyu mwanamke
secretly,
kisiri,
silently, walking step by step,
kimya kimya, akitembea hatua kwa hatua,
looking if I'm around,
akiangalia kama niko,
then going to my wife
na kumwendea mke wangu
to talk ill against me,
kuongea mabaya kunihusu,
to slander my wife against me.
kumfitini mke wangu kwangu.
Then these are the scriptures that God is giving.
Haya ndiyo maandiko ambayo Mungu anatoa.
Can someone open Matthew chapter 10?
Mtu afungue Mathayo sura ya 10,
If I'm not wrong, Matthew chapter 10.
Mathayo 10,
According to the prophetic words I see right now.
kulingana na maneno ya kinabii ninayoona hivi sasa.
Verse 14.
Mstari wa 14.
If you have opened the chapter, bring me the Bible. Give me the Bible.
Kama umefungua sura, nipatie hiyo Biblia.
I don't have time. I want to teach. These are the words of God.
Haya ndiyo maneno ya Mungu.
And if anyone will not receive you
Na kama hakuna yeyote atakaye kupokea
or listen to your words,
ama kuyasikiliza maneno yako,
shake off the dust from your feet as you leave that house or town.
kung'uta vumbi kutoka kwa miguu yako unapotoka kwa ule mji.
I say to you,
Hakika nakwambia
it shall be more tolerable on the day of judgment for the land of Sodom and Gomorrah than for that town,
itaweza kuvumiliwa katika mji wa Sodoma na Gomora kuliko mji uliotoka,
the town of Vihiga.
mji wa Vihiga.
Behold, I send you out as sheep in the midst of wolves.
Na kutuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu.
Another scripture that is now being brought low down right now as I'm reading this. Can someone open? Take your Bible, English Bible, open 2 Chronicles chapter 20, verse 17. Bring it to me.
Fungueni Mambo ya Nyakati ya pili sura ya 20 mstari wa 17 mletee.
Behold, I send you out as sheep in the midst of wolves.
Subiri na kutuma nje kama kondoo katikati ya mbwa.
So be wise as a serpent and innocent as doves.
Kuwa na hekima kama nyoka na usiyekuwa na hatia.
Nanchiwa, beware of men,
Na tahadhari na watu,
for they will deliver you up to councils and flog you in their synagogues.
maana watakupeleka katika masinagogi yao
And you will be tried before governors and kings for my sake,
na utapelekwa mbele ya magavana na wafalme kwa ajili yao,
to bear testimony before them and the Gentiles.
kushuhudia, kutoa ushuhuda mbele ya Wayahudi na kwa ajili yangu.
When they deliver you up,
Wanapokupeleka ama
do not be anxious how you are to speak
usiwe na wasiwasi ama na tamaa jinsi utakavyo
or what you are to say.
ama utakachosema.
For what you are to say
Kwa yale utakayosema
will be given to you in that hour.
utapewa huo wakati,
For it is not you who speak,
maana sio wewe unayenena,
but the Spirit of your Father speaking through you.
bali Roho ya Baba yako inayonena kupitia kwako.
Second Chronicles chapter 20, verse 17. Can someone give me the Bible? I'm rushing with the Holy Spirit, please.
Mtu anipe Biblia.
Verse 17.
Mstari wa 17.
You will not need to fight in this battle.
Hutahitaji kupigana hivi vita.
Take your position.
Chukua nafasi yako, simama imara
Stand still and see the victory of the Lord on you, your behalf.
na uone ushindi wa Bwana juu yako kwa niaba yako.
All Judah and Jerusalem,
Yuda yote na Yerusalemu, msiogope
fear not and be not dismayed.
na msifadhaike.
Tomorrow go out against them,
Nendeni kesho kinyume nao,
and the Lord will be with you.
na Bwana atakuwa nanyi.
When he brought a group of people who will plot against,
Aliponiletea kundi la watu wanaopanga njama kinyume nami,
I said I see a lot of people coming,
nilisema naona watu wengi wakija hapa.
and I see this place is too small
Naona hapa mahali pakiwa padogo sana
to carry those people inside.
kuweza, padogo sana kwa watu kukaa ndani.
And after this miracle has happened,
Baada ya huu muujiza kufanyika,
there comes a serious war.
vita vikali vinatokea, vita vikali.
A serious war. The scriptures the Lord gave unto me,
Maandiko ambayo Bwana alinipa
I have just read them to you.
nimewasomea.
And he said,
Anasema
I should not fear,
nisiogope,
because he is going to take the battle.
kwa sababu ni yeye atapigana hivyo vita.
You should not fight,
Nisipigane,
but I have to take a position, stand firm and still,
bali nichukue nafasi, nisimame imara,
and then go and face them.
niende nikabiliane nao,
Then see what the Lord will do.
nisubiri kuona atakayotenda Bwana.
What I see as I'm reading the scriptures,
Ninayoona wakati ninasoma maandiko,
when these people Will raise the battle,
Hawa watu watakapoinua vita,
there will be more deaths in their families.
kutakuwa na vifo zaidi katika familia zao.
There will be more madness in their families.
Kutakuwa na wendazimu zaidi katika familia.
More deaf in their families.
Watu watakuwa viziwi zaidi katika.
Why?
Mbona?
Because any created creature of God
Maana kiumbe chochote cha Mungu
can never challenge his creator.
hakiwezi inua changamoto kinyume na Mungu.
Nobody, even I, I can never challenge my God.
Hakuna yeyote, hata mimi siwezi mpa Mungu wangu changamoto.
I can never stand in a position to fight against him.
Siwezi simama kwa nafasi yote kupigana na.
Why? In his hands, I am like a tick.
Mbona? Mikononi mwake mimi ni kama kupe,
Anytime he will crush me.
wakati wote anaweza nimaliza.
So prepare for more people.
Jiandaeni kwa watu wengi.
Then he said in Matthew chapter 10, 14 coming down,
Akasema katika Mathayo 10 mstari wa 14 kuendelea,
there will be bearable for the city of Gomorrah and Sodom than that town, that village that will raise against men of God.
kutaweza kuwa na uvumilivu katika mji wa Sodoma na Gomora kuliko mji utakaoinua uasi kwako.
And when you leave,
Utakapotoka,
make sure you shake off the dust of your feet.
hakikisha unakung'uta vumbi kutoka kwa miguu yako.
This stands for the judgment
Hiyo inasimamia hukumu
and the destruction of God.
na uharibifu wa Mungu.
There are many prophecies, but I will not share right now
Kuna nabii nyingi, lakini siwezi waelezea zote
because I have a journey to take you to.
kwa sababu niko na safari ya kuwapeleka
Butter and bread people in the church.
watu wa siagi na mkate kanisani.
John chapter 6,
Yohana sura ya 6
verse 22
mstari wa 22
to 71.
hadi 71.
Today I want to shock you.
Leo nataka kuwashangaza.
Most of the time you've gone through that chapter,
Mara nyingi mnapitia hiyo sura,
but you've not understood what that scripture speaks about.
lakini hamjaelewa hiyo sura inazungumzia nini.
Many people in the modern church,
Watu wengi katika kanisa la kisasa
they are working hard and praying and fasting daily to become who they want,
tunafanya bidii tukiomba na kufunga ili tuwe jinsi tutakavyo,
forgetting to understand that
tukisahau kuelewa kwamba
in walking in the same channel of butter and bread people,
kwa kutembea katika mkondo mmoja wa watu wa siagi na mkate,
like those in John chapter 6, verse 22 to 71,
kama walio katika Yohana 6 mstari wa 22 hadi 70,
a people who are seeking Jesus Christ because of bread and butter.
watu wanaomtafuta Yesu Kristo kwa sababu ya siagi na mkate.
A such thing will never ever allow you to attain to some heights and opportunities in your life.
Kitu ama tendo kama hilo halitakuwezesha kufikia upeo wa mafanikio maisha.
These people never searched for Jesus with the reason of getting salvation from him, but with the reason of having a bread to eat from him.
Hawa watu hawakumtafuta Yesu kwa sababu walikuwa wanataka wokovu, bali walikuwa wanataka kitu cha kula.
And there are such a people in a modern church today.
Kuna watu kama hao katika kanisa la kisasa.
When I was in a prayer,
Nilipokuwa naomba,
the angel from heaven,
malaika kutoka mbinguni,
I felt the power, the strange power touching me. And then in the spiritual world, I was able to see the angel.
nilisikia nguvu za kiungu zikinigusa na nikaweza kumwona malaika.
Angel touched my right side.
Malaika aligusa upande wangu wa kulia, akasema,
And then he said, the church of Christ right now,
Kanisa la Kristo hivi sasa
is not seeking Christ because of who he is,
halimtafuti Kristo kwa sababu yeye ni nani,
but because of what they want from him.
bali kwa sababu ya kile watakacho kutoka kwa Kristo.
And that is why many goes disappointed.
Ndio maana wengi hawajafurahia.
Be careful with your life
Tahadhari na maisha
and people who come to you in the name of friends,
na watu wanaokuja kwako
in the name of members in your church.
wakidai kuwa washirika.
Because many people will be attached to you,
Wengi watajihusisha nawe,
will be attached to your ministry.
watajihusisha na huduma wako,
Not that they love you, not that they love the way God is using you,
sio kuwa wanakupenda, sio kuwa wanapenda jinsi Mungu anakutumia,
not that they love the good things God is performing in your life,
si ati kwa sababu ya mambo mazuri Mungu anafanya,
not that they love to see you succeed in life,
sio kuwa wanapenda kuona ukifanikiwa maishani,
not that because they want to have a fellowship with you,
sio kuwa wanataka kuwa na ushirika nawe.
but it will be because of what they want to get from you.
Itakuwa ni kwa sababu ya kile wanataka kupata.
A people who attach themselves to you,
Watu wanaojileta kwako
not because of who you are,
sio kwa kuwa wewe ni nani,
not because of who God has made you to be,
sio kwa kuwa vile Mungu alikufanya uwe,
but because of what they can get from you.
bali kwa kile ambacho wanaweza pata kutoka kwako.
As such friends are very dangerous.
Marafiki kama hao ni hatari sana.
Be careful with such a people.
Kuwa mwangalifu na watu kama
Even in the church, be careful with such a people.
hata kanisani. Kuwa mwangalifu na watu kama,
Because once they get what made them to be attached to you,
kwa sababu wanapopata kile walitaka kutoka kwako,
don't think that they will continue to work together with you.
sidhani kuwa wataendelea kutembea nawe,
Because what made them to work together with you,
kwa sababu kilichowafanya watembee wamepokea.
they have received it. So what else if not to walk away?
Nini kingine? Hakuna kingine ila kwenda.
What they want is what they are loyal to.
Kile wanataka, ndio maana wanajifanya kuwa, sio kwa sababu wanakupenda.
Not that because they love you. That is why they are loyal to you.
Ndio maana ni waaminifu kwako.
Some people will humble,
Wengine watanyenyekea,
will show how they are respectful.
wataonyesha jinsi ni watu wa heshima, sio kwa sababu wanakupenda.
Not that they love you. What makes them to humble to you,
Kinachowafanya wanyenyekee kwako ni kile wataka.
it is what they want. As long as they get.
Wakati wanapata,
Now you'll be able to understand, oh, these men are full of pride.
utajua kumbe wamejaa kiburi.
They walk pride.
Wanatembea kwa
They wear pride.
wanakuwa na
They talk, everything is pride.
kila kitu kimejaa kiburi,
And they are blinded by it without understanding. It leads to their destructions.
na kiburi kimewafunika macho wasielewe kwamba itawaelekeza kwa.
So don't be so stupid to forget that
Usiwe mjinga kusahau kwamba
there are many rats in the body of friends.
kuna panya wengi kati ya marafiki zako.
There are many bedbugs in the body of friends.
Kuna kunguni wengi katika mwili wako.
So when you are living
Unapoishi
and doing everything possible to succeed in life,
na kufanya kila kitu,
be able to understand who are these rats in your life?
elewa hawa panya katika maisha,
Who are these bedbugs in your life?
hawa kunguni ni nani maishani?
Bedbugs and rats
Kunguni na panya
speaks of fake friends in your life.
inasimamia marafiki waongo katika maisha.
So you must be very careful to be able to differentiate fake friends from the true friends.
Kuwa mwangalifu uweze kutambua marafiki halisi na wale waongo.
How many people in your life, in your ministry, outwardly appearance, they are loyal to you or to your ministry?
Ni watu wangapi katika maisha yako ama katika huduma wanaonekana kuwa kwako zaidi,
And inwardly, they are loyal to what they want to get from you.
lakini ndani ni waaminifu kwa kile wanataka kutoka kwako?
One thing that amazes me every time I think about it,
Kinachonishangaza kila wakati ninapofikiria haya,
is that why it is easy for people to forget about the finger that fed them
inakuwaje rahisi kwa watu kusahau mkono uliowalisha walipokuwa na njaa, walipokuwa na shida,
when they were hungry, when they were in a problem, a finger that wiped away their tears
kidole kilichopangusa machozi walipokuwa wanalia,
when they were crying, and start praising those fingers that claps hands when they have already succeeded.
na kuanza kuvisifu vidole ama mikono zinazopiga wakati wamefaulu.
A finger that stood with you when you were nobody, when you had nothing.
Kidole kilichosimama nawe ulipokuwa mtu bure
That is a precious finger than those fingers, those hands that will come to clap for you when you are succeeded.
ni kidole cha thamani kuliko mkono ama vidole vitakavyokupigia wakati umefaulu.
Surely I confess that people are ungrateful instead of helping people. It is even good to help a cow.
Hakika watu hawana shukrani unapowasaidia, heri hata kusaidia ng'ombe.
Never in your life force a broken connection. Stop forcing people into your life.
Katika maisha yako usilazimishe watu kuwa na
You need to work hard to enjoy your own company instead of expecting a friend who will make you feel loved and happy.
wahitaji kufanya.
At the end, her love or his love, it brings ruin in your life.
Furahia kuwa na watu ambao wako kwa kundi lako ambao ni waaminifu kuliko yule ambao atakufaa.
You won't attain to some heights and opportunity in your life
Huwezi fikia upeo na fursa fulani
if you are a butter and bread-minded follower.
kama ni wewe ni mtu ambaye unawaza siagi na mkate.
What I have discovered when studying John chapter 6, 22 to 71 is that
Yale ambayo nimetambua wakati nilikuwa nasoma Yohana 6:22 hadi
in the modern church,
ni kuwa katika kanisa la kisasa
there are too many butter and bread people.
kuna watu wengi wa siagi na mkate.
So always remember that there are many bread and butter Christians in the modern church today.
Wakati wote kumbuka kwamba kuna Wakristo wengi ambao ni watu wa siagi.
Always they will keep chasing after bread and butter.
Kila wakati watakuwa wanafuata siagi na mkate,
But they get disappointment upon disappointment.
lakini wanaendelea kukasirika moja baada ya nyingine.
So in John chapter 6, verse 22 to 71,
Katika Yohana 6 mstari wa 22 hadi 70
we see those who came after Christ for bread and butter, then they went disappointed.
tunaona waliokuja kwa Kristo kwa sababu ya mkate na siagi, kisha wakatoka wamekasirika.
In the scripture,
Katika maandiko
you will hear the followers of Jesus say, Master, all men seek after you.
utasikia wakisema, Bwana,
All men seek after you.
watu wote wanakutafuta.
The disciples spoke to Jesus.
Wanafunzi wakasema na Yesu.
But Jesus, full of wisdom, responded to the disciples.
Kwa kuwa kwa wingi wa hekima Yesu aliyokuwa nao
I know why you are seeking after me.
akawajibu, najua kwa nini mwanitafuta.
No bread today.
Hakuna mkate leo.
How did they felt?
Walihisi vipi?
They were seeking for Jesus because of bread.
Walikuwa wanamtafuta Yesu kwa sababu ya mkate.
And full of wisdom,
Kwa kuwa Yesu alijaa hekima,
he spoke to them.
akanena nao,
I know a reason why you are searching for me.
najua kwa nini mwanitafuta.
So today, there is no bread for you.
Leo hamtapata mkate.
Then they ran away.
Wakakimbia.
When you start reading in chapter verse 60 coming down,
Ukianza kusoma mstari wa 60 kuendelea,
they spoke to each other
wakaambiana,
that, hey, the teachings of this man are too difficult.
mafunzo ya huyu mtu ni magumu sana,
We cannot bear. Then they were divided and they ran away.
hatuwezani. Wakagawanyika na kwenda.
Remember, during the bread offer,
Kumbuka wakati wa kutolewa mkate,
these people increased to a total of 72 followers.
Wafuasi waliongezeka hadi wakawa 72.
But when they found that there is no bread anymore,
Walipogundua kwamba hakutakuwa na mkate tena,
the number decreased to 12.
idadi ilipungua hadi 10,
60 of them ran away.
60 wakakimbia.
So the bread seeker in the church are many, but few are the people who seek the true righteousness, the true word, the true holiness of Christ.
Watafutao mkate kanisani ni wengi, lakini wanaotafuta neno la kweli na wokovu wa Kristo ni wachache.
That is why I always say,
Ndiposa huwa anasema,
I'm not happy and I will not celebrate when I see a big crowd of people in my fellowship.
ndio maana huwa anasema sitafurahia nikiona umati wa watu katika ushirika wangu,
But I will celebrate and feel happy
lakini nitasherehekea na kufurahi
to see a team of 4 people
nikiona kundi la watu wenye
who are ready to die and support Christ's ministry
ambao wako tayari kufa na kusimama na huduma wa Kristo
than a good number of people who are after bread,
kuliko idadi kubwa ya watu wanaotaka
but they can't stand to protect the body of Christ.
na hawezi simama kulinda mwili wa Kristo.
They left disappointed.
Walitoka wakiwa wamekasirika.
Most of Christians in our modern churches today
Wakristo wengi katika makanisa ya kisasa
get disappointed time again and again
hukasirika mara kwa mara
because it is not the way up. It is not the way up.
kwa sababu hakuna njia ama si vile, ni kinyume na matarajio.
So today's teachings that I want to bring to you are going to be monumental,
Mafunzo ambayo nawapa leo yatakuwa
significance, powerful, classic.
ya nguvu.
How are we going to identify butter and bread people in our church?
Tutawezaje kuwatambua watu wa mkate na siagi?
A subtopic: how are we going to identify them?
Mada ndogo, andika jinsi tutaweza kuwatambua watu wa siagi na mkate kanisani.
How are we going to identify them? Or how to identify butter and bread people in our churches?
Jinsi ya kutambua watu wa siagi na mkate kanisani.
Number one, they come to Christ or they preach Christ because of what they can get, not what they might lose for Christ's sake.
Wanakuja kwa Kristo ama kuhubiri Kristo kwa sababu ya kile wanatarajia kupata kutoka kwake.
These people are having fellowship with Jesus,
Hawa watu wanaushirika na Yesu Kristo,
are attending church fellowship
wakihudhuria ushirika
because of what they can have from Jesus,
kwa sababu ya kile wanaweza pata kutoka kwa Yesu,
but not what they can lose for Christ's sake.
lakini sio kwa sababu ya kile wanaweza poteza kwa Yesu.
These pastors in the ministry
Hawa wachungaji katika huduma
are preaching Jesus Christ
wanahubiri Yesu Kristo
because of butter and bread they can get after preaching Christ,
kwa sababu ya siagi na mkate watakayopata baada ya kuhubiri Kristo,
not because what they can lose for the sake of Christ.
sio kwa sababu ya kile wanaweza poteza kwa sababu ya Kristo.
These are now a people we see in the church
Hawa ndio watu tunaona kanisani
who cannot rebuke sin in the church
ambao hawezi kemea dhambi,
because they are afraid, if I rebuke sin in the church,
maana wanaogopa nikikemea dhambi kanisani
I will lose a big number of a people in the church.
nitapoteza watu wengi kanisani,
I will not have a big number of people in my church.
sitakuwa na watu wengi kanisani,
I will have only few people.
nitakuwa na wachache tu.
But once I have a big crowd of people,
Lakini nikiwa na umati wa watu,
there is enough offertory.
kuna sadaka ya kutosha,
There is enough tithe.
kuna fungu la kumi ya
How will I preach without enough tithe?
nitahubiri vipi bila fungu la?
How will I preach without enough offertory?
Nitahubiri vipi na sadaka chache?
I need to eat well as a minister of the gospel.
Kama mhudumu wa injili nahitaji kula.
I need to have a car as a minister of the gospel.
Kama mhudumu wa injili nahitaji kuwa na
How will I get all these things if I speak the To the people in the church,
nitapataje hivi vyote Nikiwaambia ukweli watu kanisani,
if I correct them and rebuke their evil,
nikirekebisha na kukemea uovu wa la.
no, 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 no. We are living in a modern days,
Twaishi siku za kisasa
in a digital days.
katika kipindi cha
So for me as a man of God to survive
kama mtu wa Mungu, ili niweze
and have a lot of money,
niwe na pesa nyingi
be sponsored by these people,
ambayo inatolewa na watu,
I must change the gospel.
lazima nibadilishe Injili,
I must twist the gospel.
lazima nigeuze Injili.
Such a preacher is a butter and a bread preacher in the church.
Mhubiri kama huyo ni mhubiri wa mkate na siagi.
A butter and a bread preacher in the church
Mhubiri wa mkate na siagi
is not interested in the life of the sheep.
hana haja, hana maisha ya kondoo,
She does not care about the life of the sheep.
hajali maisha ya kondoo,
He cares much more about what he can get from the sheep.
anajali sana atakachopata kutoka kwa kondoo.
So we must be very careful.
Tuwe waangalifu.
When the Lord was speaking to me in a vision,
Bwana alipokuwa ananena nami kwa maono,
I was shocked at his composition.
nilishangaa na hayo mazungumzo.
What a sad composition
Mazungumzo ya aina gani?
to be spoken to the church of today.
Kuzungumziwa kanisa la siku hizi,
The church that loves flesh things
kanisa linalopenda vitu vizuri
more than she loves Christ.
kuliko linavyompenda Kristo.
Will they take it?
Wataweza kuvichukua.
But most of the time I don't worry, and I'm not scared if you will take it or you will not take it. But my worry is, have I delivered exact message I got from my Father in heaven?
Mara nyingi sijali kama utapokea ama utakataa huo ujumbe. Cha muhimu ni
Most of us men of God,
wengi wetu sisi watu wa Mungu,
when God drops the divine message to us to send to his people,
Mungu anapotuletea ujumbe wake tuletee watu,
we always start studying the gospel
tunaanza kusoma Injili
and correcting the gospel, subtracting the things that are not in our favor.
na kurekebisha Injili, tukitoa mambo ambayo si mazuri kwetu.
Let me tell you one thing.
Niwaambie kitu,
Even if God sends you to pass the message,
hata Mungu akikutuma upeleke ujumbe
and that message is not in your favor as the minister of the gospel,
na huo ujumbe haukufurahishi kama mhudumu wa Injili,
my friend, that message is not yours. It belongs to your creator.
huo ujumbe si wako, bali ni wa Muumba.
Even if he speaks against you, just deliver the message exact as it is.
Hata kama huo ujumbe unanena kinyume nawe, upeane jinsi ulivyo.
Even if it will chase wealthy people from your church because of speaking a tough message, let them go and remain with Christ.
Hata kama huo ujumbe utafukuza matajiri ndani ya kanisa, wacha waende na ubaki na Kristo.
I was able to see millions of churches in the world.
Niliweza kuona mamilioni ya makanisa
And the Lord was speaking in anger
na Bwana alikuwa ananena kwa hasira.
that look at these churches.
Angalia haya makanisa,
They have already trampled down upon the divine sacrifice that protected and delivered them.
wamekanyagia chini ushauri ambao uliwakomboa
Because of the bread and butter in the church, in the world,
kwa sababu ya mkate na siagi kanisani na duniani.
they are busy for things that won't last, things that won't bring them to eternity, or will not bring them eternal life.
Wanafata vitu ambavyo havitadumu wala kuwapeleka kwa uzima wa milele.
Then I heard a voice asking,
Kisha nikasikia sauti ikiuliza,
how long, you pastors, will you continue compromising with sin in the church
ni kwa muda gani enyi wachungaji mtaendelea kukubaliana na dhambi ndani ya kanisa
so that you can be loved,
ili muweze kupendwa,
so that you can be cherished,
ili muweze kufurahiwa,
so that you can be impressed by these people?
ili muweze kukumbatiwa na watu?
How long will you continue to go against my decrees because of earthly things?
Ni kwa muda gani mtaendelea kwenda kinyume na mafunzo yangu kwa sababu ya vitu vya dunia?
How long will you run for butter and bread and let my people be destroyed because they lack the true preacher who can bring them a true message from heaven?
Ni kwa muda gani mtaendelea kukimbilia mkate na siagi mkiacha watu wangu wakiangamia Kwa kukosa mtumishi wa kweli wa
Am I not a giver?
Je, mimi sipeani?
Am I not your creator?
Mimi si muumba wenu?
The Lord is asking pastors in the church
Bwana anawauliza wachungaji
that you just speak the true message.
Semeni ujumbe wa
Even if they get out of your churches,
hata wakitoka makanisani mwenu.
and that person who will run out of your church
Yeyote atakayetoka kanisani mwenu
because of the true gospel I have given unto you,
kwa sababu ya injili ya kweli ambayo nimekupatia, usijali
don't worry what you will eat, what you will put on tomorrow.
utakachovaa kesho.
I am a God who takes care of everything.
Mimi ni Mungu ninayeshughulikia kila
I shall supply.
nitakupatia.
I know my servants are in need.
Najua watumishi wangu wana mahitaji.
But that should not be the reason for them to compromise and join the world.
Isiwe sababu yao ya kukubaliana na dhambi na kujiunga na dunia.
Lack of money, lack of clothes, lack of material things.
Ukosefu wa vitu vya dunia kwa watumishi
To my servants, it should not be a reason to why they have to compromise in my house.
isiwe sababu ya watumishi wangu kukubaliana na dhambi ndani ya nyumba yangu,
To dodge and twist my message.
kubadilisha ujumbe wangu.
And the world
Duniani
was formed because of the same message.
ilitengenezwa kwa sababu ya hiyo.
How will this world be protected without the same message being spoken to the world?
Dunia italindwaje pasipokuwa na huo ujumbe kunenwa kwao?
Then he said,
Akasema,
you have spoken the truth always,
wakati wote umesema ukweli,
despite the threats, the attacks.
licha ya vitisho na mashambulizi,
You always speak it.
huwa unasema ukweli.
Then he said, in my presence, there is no minister, there is no big person and small person. All of them before me, they are equal.
Kisha akasema, mbele yangu hakuna mkubwa na mdogo, wote wako sawa.
Why do we treat the word of God with a lot of conduct
Kwa nini tunalichukulia neno la Mungu hivi hivi
instead of treating the word of God with respect?
badala ya kuliheshimu?
In the church of Christ,
Katika kanisa la Kristo,
when he brought the exact message from the Father,
alipoleta ujumbe kutoka kwa Baba,
60 of them ran away of the church.
60 walitoka kanisani,
Then he was left with 12.
akaachwa na 12.
For them to run
Kwao kukimbia.
was not a reason for Jesus to change the gospel and start.
Kukimbia kwao haikuwa sababu ya Yesu,
But when they got out of the church,
lakini walipotoka kanisani
is when Jesus Christ was empowered to continue to pass the exact message.
ndipo Yesu aliinuliwa kuendelea kusema ujumbe halisi.
Then he asked the remaining,
Akawauliza waliosalia,
you also, do you want to go?
nanyi pia mwataka kwenda?
You can go.
Mnaweza enda.
Was he mad?
Alikuwa mwenda wazimu.
Some say,
Wengine wanasema
that young pastor,
yule mchungaji kijana
he is ever harsh.
wakati wote ni mkali,
People will run out of him,
watu watamkimbia, watatoka kanisani mwake.
out of his church. Was he called to preach to a building?
Aliitwa kuhubiria mjengo.
My friend, John the Baptist in the wilderness was not preaching to the trees and whatever forest, but he was preaching to the people who are ready to listen.
Yohana Mbatizaji hakuwa anahubiria miti, lakini alikuwa anahubiria watu wasikie.
If you don't want to get the true word of God,
Kama hutaki kulipokea neno la kweli la Mungu, nenda.
you just go. God will replace another person in your position.
Mungu ataleta mtu mwingine kwa nafasi,
Because the same God is not a God that can be mocked.
kwa sababu huyo Mungu mmoja si Mungu wa kufanyiwa kejeli.
Christians in the church,
Wakristo kanisani,
you have to understand a reason why you have to attend Christ Fellowship.
lazima uelewe sababu yako ya kuhudhuria ushirika.
Butter and bread people will always attend fellowship because of miracles.
Watu wa siagi na mkate wataenda kwa ushirika kwa sababu
How many Christians today
ni Wakristo wangapi
are in the church because they want a miracle of getting a job?
kwa sababu wanataka muujiza wa kupata kazi?
Are in the church because they want a miracle of getting a wife and husband?
Wako kanisani kwa sababu wanataka muujiza wa kupata mke au mume.
Who bewitched you?
Nani alikuroga?
You want to tell me even if you are not in the church, you cannot get a husband and a wife?
Unataka kuniambia hata kama uko kanisani huwezi pata mke au mume?
They are only found in the church.
Wanapatikana tu kanisani.
A such a people in the church are what we call butter and bread Christians.
Watu kama hao kanisani ndio wale Wakristo tunaita wa mkate.
Butter and bread Christians will never stand trial and hardship to protect the body of Jesus Christ.
Watu wa siagi na mkate hawatasimama, hawatavumilia majaribu kuulinda.
Most people in the church today,
Watu wengi kanisani siku hizi,
their appetite, their hunger, their thirsty, and affection for God have plummeted more crumbs and ants.
watu wengi kanisani tamaa yao kwa Mungu imesababishwa na mambo wanayotarajia.
This is because they are running after God for what God will do for them,
Wanamfuata Mungu kwa yale Mungu
for what God will offer to them,
kwa yale Mungu atawatolea,
not for who God is.
sio kwa kuwa Mungu.
And most of people think that material things and money is what makes a person a better person.
Watu wengi wanafikiria kuwa pesa na vitu vingine vya dunia ndivyo vinamfanya mtu kuwa maana,
Forgetting to understand, those who depend on material things are the most poorest people in spirit.
wakisahau kwamba wanaotegemea vitu vya dunia ndio watu maskini sana kiroho,
Because they depend on material things, not on the giver.
kwa sababu wanategemea vitu vya dunia na sio yule
They depend on wealth of this world
wanategemea mali ya dunia hii
and money instead of the source of it all.
na pesa badala ya chanzo cha hivyo vitu vyote.
God give me a woman. God give me a man. God give me a car. In their prayers, you will hear them possessing things.
Utawasikia katika maombi yao wakimiliki vitu.
And some of us, we've been trained how to possess things.
Wengine tumefunzwa jinsi ya kumiliki vitu.
But in your prayers, things are not working.
Katika maombi yako mambo yaendi,
Mountains are not moving.
milima hazisongi,
Because you have not understood the power to possess.
kwa sababu hujaelewa nguvu za kumiliki.
And that is why you will come in the church.
Ndio maana utakuja kanisa wakati wa maombi,
During prayer hour, you have seen somebody with a good car.
umeona mtu na gari zuri.
Then in your prayers you start saying, God, I possess that good car in the name of Jesus.
Katika maombi yako unaanza kumwambia Mungu, ninamiliki lile gari katika jina,
I possess Jenny to be my wife in the name of Jesus.
namiliki Jane kuwa mke wangu katika jina la Yesu.
Most of us, we've done these prayers in the church.
Watu wengi tumefanya haya maombi kanisa.
Is that what we call prayers?
Je, hayo ni maombi?
When God looks at us, he sees greedy people, frustrated people,
Mungu anapotuangalia anaona watu wenye tamaa,
a people without a true faith
watu wasiokuwa na imani ya kweli,
sitting in the church, mocking God in the name they are praying.
wamekaa kanisani wakimtukana Mungu ati wanaomba.
That is why we see some ministers of the gospel,
Ndio maana tunaona wahudumu wengine wa Injili
once they visit your home
wanapokutembelea nyumbani
and they find that you have a good house
waone kuwa una nyumba nzuri
and a big land,
na shamba kubwa, wanakuambia
then they tell you, the Spirit has ministered to me
Roho amenena nami,
that unless you part from this house and leave these things to a man of God to continue dedicating it every time, every day,
usipotoka kwa hii nyumba na kuacha hivi vitu, kumwachia mtumishi wa Mungu aendelee kuvilinda, utakufa, watoto wako watakufa,
you will die. Your children will die. Then because you are mad upstairs,
kwa kuwa wewe akili zako ni kama za mwendawazimu.
you say, yes, man of God.
Unasema ndio mtu wa Mungu.
That is not a man of God.
Huyo si mtu wa Mungu,
He's a man of butter and bread.
ni mtu wa siagi na mkate.
I have dedicated this home to you.
Unasema nimekuacha
I know for you to stay in, to possess my house to be yours.
wewe kukaa kwa nyumba, chukua hii nyumba kuwa yako,
God will give me more.
Mungu atanipa zaidi.
You will wait God to give you more
Utangoja Mungu akubariki na vingi
until you die in poverty without a house.
hadi ufe kwa umaskini bila nyumba.
These things are happening.
Haya mambo yanafanyika,
And the so-called men of God are doing these things.
na wanayoyafanya ni wanaojiita watu wa Mungu,
Robbing people in the name of God.
wakiwanyang'anya watu kwa jina la Mungu,
Stealing from people in the name of God.
wakiibia watu kwa jina la Mungu.
And because believers in the church are butter and bread ones,
Kwa kuwa waumini kanisani ni watu wa siagi na mkate,
they not even sit down and start examining, hey, is this a really spirit from God that is speaking?
hawatakaa chini na kuanza kutafakari kama hakika hiyo ni roho ya Mungu inanena.
If God is using me,
Kama Mungu ananitumia,
what I'm supposed to do in that house where they said you will not live, you have to die, I must come there and invite Jesus in that home, in that land, so that the power of darkness can fade away and you continue to live there. Not to come and tell you that you must pack your things and let me live here and then we'll prosper.
kama kweli Mungu ananitumia, nikija kwako mahali ambapo waliapa kwamba ukikaa utaishi, napaswa kuitisha nguvu za Mungu ziharibu madhabahu yote ya giza na uishi kwa amani.
Where I was last Sunday,
Pale nilikuwa Jumapili hiyo, niliwaambia
I told them, I don't come so that you can love me.
siji ili mnipende.
And I never sent a letter that I'm coming to this church.
Sikutuma barua ya maombi ati
You invited me.
mlinialika.
So allow me to speak what God has to speak to you.
Niruhusu niwaambie yale Mungu ameniambia.
And after I've spoken what God has to speak to you,
Baada ya kusema yale Mungu
I will leave.
nitaondoka.
If you feel like inviting me again, it's okay. If you don't feel like inviting me again, it's also okay.
Mkitaka kunialika tena ni juu yenu.
Number two, they are too materialistic.
Wanapenda sana vitu vya dunia.
Before we read number two,
Kabla kusoma ya pili,
fact number one
sababu ya kwanza
is found from John chapter 6, verse 22.
inapatikana katika Yohana sura ya 6 mstari wa 22.
On the next day,
Siku ifuatayo
the people who remained on other side of the sea,
watu waliobaki upande mwingine wa bahari
they saw there had been only one boat there,
wakaona kwamba kulikuwa na dau moja pekee,
and that Jesus had not entered the boat with his disciples,
na kuwa Yesu alikuwa hajaingia na wanafunzi wake,
but that his disciples had gone away alone.
na kuwa wanafunzi wake walikuwa wameenda peke yao.
However,
Licha ya hiyo,
boats from Tiberias came near the place where they ate the bread after the Lord had given thanks.
dau kutoka Tiberia ilikuja karibu na mahali walikulia mkate.
So when the people saw that Jesus was not there,
Watu walipoona kuwa Yesu hayuko hapo wala wanafunzi wake,
nor his disciples, they themselves got into the boats
wakaingia katika hayo mashua,
and went to Capernaum seeking Jesus.
wakaenda kumtafuta Yesu Kapernaumu.
When they found Jesus on the other side of the sea,
Walipompata Yesu upande mwingine wa bahari,
they said unto him, Rabbi, when did you come here?
wakamwambia, Rabii, ulikuja hapa lini?
Verse 26. Jesus answered them,
Yesu akawajibu,
Truly, truly, I say to you,
hakika nawaambieni,
you seek me not because you saw signs,
hamunitafuti kwa sababu mliona ishara,
but you ate
bali kwa sababu
your fill of the loaves.
mlikula mkate mkashiba.
Now you see what Jesus is talking to them?
Waona yale Yesu anawaambia,
That I know the reason to why you are in my search.
najua kwa nini mwanitafuta.
A reason for you to search after me
Sababu ya nyinyi kunitafuta
is not that you love me.
sio kuwa mwanipenda,
It's not that you care about the one who sent me.
sio kuwa mnajali aliyenituma,
It's not that you want to serve the one who sent me.
sio kuwa mnataka kumtumikia,
But it is because of the bread you ate.
ni kwa sababu ya mkate mliokula.
These are people in the church.
Hawa ni watu kanisani
They will seek for miracles.
watatafuta miujiza.
After they get their miracles,
Baada ya kupata miujiza zao
they feel there is no need for Jesus Christ.
wanaona hakuna haja ya Yesu.
Learn to differentiate miracles with salvation.
Jifunze kutofautisha miujiza na wokovu.
Receiving a miracle in your life does not mean you are saved.
Kupokea muujiza katika maisha yako haimaanishi umeokolewa.
Salvation is different from miracles.
Wokovu ni tofauti na miujiza.
And what brings miracles is salvation.
Kinacholeta miujiza ni wokovu.
So how are you going to maintain your miracle if you reject salvation?
Ni vipi utadumisha miujiza ukikataa wokovu?
So once they get miracles, you will never see them in the church.
Wanapopata miujiza hutawaona kanisani.
And the moment you will see them in the church again, understand there's a problem somewhere.
Utakapowaona kanisani, elewa kuna shida mahali.
That problem has brought them again in the church.
Hiyo shida imewaleta tena kanisani.
After they ate
Baada ya kula
the fill of loaves of bread,
wakashiba mkate,
they were no more to be seen.
hawakuonekana.
That is why you see the disciples of Jesus are walking on their own and Jesus is walking on his own.
Ndio maana unaona wanafunzi wa Yesu wanatembea peke yao na Yesu yuko,
They're not walking with Jesus Christ to a place where he's headed to.
hawatembei na Yesu mahali anapoenda.
But when there was a hunger, then they remembered, hey, that man has a bread to offer us
Lakini kulipokuwa wakakumbuka yule mtu ana mkate wa kutu
that will stop this hunger from destroying us.
ambao utazuia njaa kutumaliza.
Then they came to Capernaum to seek for Jesus Christ.
Kisha wakaenda Kapernaumu kumtafuta Yesu.
And then they said, we've been looking for you everywhere,
Wakasema, tumekuwa tukikutafuta kila,
but there was nowhere to be found.
lakini hukupatikana.
You've not been here.
Tembea nawe, haujakuwa.
You have not been here. You've not been there.
Tumekuwa kule, hujakuwa.
But now we are here, we see you.
Lakini tuko hapa
We have looked for you.
tumekutafuta.
Jesus looking unto them full of wisdom,
Yesu akiwatazama kwa busara alisema,
he said, it is because of the bread.
ni kwa sababu ya mkate.
There are people in the church,
Kuna watu kanisani
they will not even call you as a man of God and say, how are you, servant of God?
hawatakupigia simu hata kukujulia hali.
Once they got their miracle,
Walipopata miujiza zao
they were done with you and with your God.
walimalizana nawe na Mungu wao.
Once the devil again knocks to their doors,
Ibilisi anapobisha tena milangoni mwao,
is when they will remember, hey, a man of God exists.
ndipo watakumbuka kwamba mtu
Then the person will call
kisha huyo mtu atapiga simu
and say, how are you, man of God?
akuulize unaendeleaje mtu,
Then you say, I'm fine in the Lord.
useme niko vema kwa Bwana.
Oh, it's okay. It has been long.
Ni sawa, ni muda,
I've not heard from you. I've not called you to know how you are faring.
ni muda sijakujulia hali.
But today I've just called to know how you are faring.
Leo nimepiga simu kujua unaendelea.
Then you say, thank you
Unasema asante,
for your concern. I know how I'm faring.
asante kwa kunijulia hali.
Then before you cut off the phone, they say, hey, there's something you want to share. Then you will understand, hey, okay.
Kabla ukate simu unasikia akikwambia kuna kitu nataka kueleza.
The reason was not that he wanted to know how you are faring.
Sababu haikuwa anataka kukujulia hali,
But when he encountered you,
lakini alipokutana nawe
through encountering you, he met with the man of Calvary.
kupitia kukutana, alikutana na mtu wa Kalvari,
And that man of Calvary deleted her pains.
na yule mtu wa Kalvari akafuta uchungu wake,
Then the person went off.
na huyo mtu akaenda.
So the problem has reminded the person
Shida imemkumbusha huyo mtu,
that there is one man in my life that once I encounter this man,
kuna mtu mmoja katika, ninapokutana naye
I will meet the healer.
nitakutana na mponyaji.
So let me see if this man is free.
Wacha nione kama ana nafasi.
Butter and bread people in the church.
Watu wa siagi na mkate katika.
Which way to go?
Njia ya kufuata ni ipi?
The way of butter and bread
Njia ya siagi na mkate
has no eternal life.
haina uzima wa milele,
It's full of destruction.
imejaa kuangamia.
But the way of the true gospel
Lakini njia ya injili ya kweli
has the healing and eternal life.
ina uponyaji na uzima wa milele.
So which way?
Njia ni ipi?
Let us tell God to help us and deliver us from being butter and bread people and become a people God will be proud of.
Atusaidie tusiwe watu wa siagi na mkate, bali atuumbie watu ambao atajivunia.
They are Materialistic. There is found in John chapter 6, verse 27 to 35.
Sababu ya pili inapatikana katika Yohana 6:27 hadi 35.
Also, 1 John
Yohana wa kwanza
chapter 2, verse 15 to 16.
sura ya pili mstari wa 15 hadi 16.
In verse 26,
Katika mstari wa 26
Jesus answered them,
Yesu aliwajibu,
"Truly, truly, I say to you,
hakika nawaambieni,
you seek me not because you saw signs,
hamnitafuti kwa kuwa mliona ishara,
but because you ate your fill of the loaves."
bali kwa kuwa mlikula mikate mkashiba.
Then in verse 27 he said,
Katika mstari wa 27,
"Do not labor for the food which perishes,
msikitafute chakula kinachoharibika,
but for the food which endures to eternal life,
bali kwa chakula kinachodumu hadi uzima wa milele,
which the Son of Man will give to you.
ambacho mwana wa Adamu atawapa.
For on him
Maana
has God the Father set his seal."
kwake Baba amemtuma.
Then they said to him, "What must we do?
Kisha wakamwambia, tunapaswa kufanya nini?
What must we do
Tunastahili kufanya nini
to be doing the works of God?"
ili tufanye kazi za Mungu?
Then Jesus was asking them, was telling them,
Yesu alikuwa anawaambia,
don't be materialistic people.
msio watu wa kupenda vitu vya dunia,
A people who are seeking about a food that perishes.
watu wanaotafuta chakula kinachoharibika,
But be a people who seek after a food of eternal life.
bali kuweni watu wa kutafuta chakula cha milele.
Most people in the church today
Watu wengi kanisani siku hizi
are the seekers of the things that perishes,
ni watu wanaotafuta vitu vinavyoharibika,
not the things that will provide an eternal life to them.
sio vitu vitakavyowaletea uzima wa milele.
These materialistic things of this world
Hivi vitu vya dunia hii vitaisha,
will pass away, has no eternal in it.
havina umilele ndani yake.
But the true salvation of Jesus Christ
Lakini wokovu wa kweli wa Yesu
has eternal life in it.
kuna uzima wa milele.
Any success that you want,
Mafanikio yote,
any healing that you want, any safetness that you want, any deliverance that you want, those things are found into the true gospel of Jesus Christ.
uponyaji wote, chochote, ukombozi wote, hivyo vitu vinapatikana katika injili ya kweli.
Then I wonder, how will you get eternal life
Nashangaa utapataje uzima
when you yourself, you have declared war against the message of the cross?
na huku umetangaza vita kinyume na ujumbe wa msalaba.
How will God live in your life to provide eternal life
Mungu ataishije katika maisha yako kuleta uzima wa milele
when you yourself, you love the world so much than you love Jesus Christ?
huku wewe mwenyewe unaipenda dunia zaidi ya Yesu Kristo?
How are we going to maintain eternal healing
Tutadumishaje uponyaji wa ndani
when we are the lovers of the world?
wakati tumependa dunia?
First John chapter 2, 15, 16, you will get that. How are we going to maintain that?
Tutadumishaje?
So he told them to seek after something that will give them eternal life.
Aliwaambia watafute kitu kitakachowaletea uzima wa milele.
And the way they were posing their questions to Jesus Christ,
Jinsi walivyokuwa wanamuuliza,
if you are not careful, you might think these people are ready to learn and live according to what Jesus Christ will offer to them.
kama huko mwangalifu ungedhani kwamba wako tayari kujifunza yale Yesu alikuwa
The eternal life he was talking about
uzima wa milele aliyokuwa anazungumza
was a bread without yeast.
ni mkate usio na chachu.
That is a message of another day.
Huo ni ujumbe wa siku nyingine.
When I will be walking in the book of Exodus.
Nitakapokuwa natembea kwa kitabu cha Kutoka,
It is a bread without yeast.
ni mkate usiokuwa na chachu,
But will they accept?
lakini watakubali.
This is the gospel that has no entertainment in it.
Hii ni injili isiyokubali mambo mengi.
The true gospel of God,
Injili ya kweli ya Mungu.
the true minister of God,
Mhudumu Wa kweli wa Mungu
will never ever become an entertainer in the church.
hatakuwa mtu wa kufurahisha watu kanisani,
Will never ever become a comedy in the church.
hatakuwa mtu wa sarakasi kanisani, kuwafanya watu wafurahi, kufanya watu wacheke, kuwafanya watu wacheke,
To make people happy, to make people laugh, to make people dance, to make people lift up their legs in the name they are glorifying God.
kufanya watu wainue miguu wakidai wanamtukuza,
But he will speak to the people what they had to hear.
lakini atawaambia watu yale wanachukia kusikia.
So the eternal life Jesus was talking about
Uzima wa milele ambao Yesu alikuwa anazungumzia
was a message that these people will never bear it.
ni ujumbe ambao watu hawangevumilia,
They will never accept it.
hawataukubali, watakimbia.
They will run away. So they were asking, what are we supposed to do so that we can get this, so that we can do the work of God?
Walikuwa wanauliza, tunapaswa kufanya nini ili tufanye kazi ya Mungu?
Most of people think doing the work of God is just preaching.
Watu wengi wanafikiria kufanya kazi ya Mungu ni kuhubiri,
It's just coming to church and worship.
ni kuja tu kanisani na kuabudu.
My friend, it is a long journey.
Ni safari ndefu
And it has a lot of costs.
na ina gharama nyingi.
I remember when he sent me in the land of Vihiga,
Nakumbuka aliponituma katika mji wa Vihiga,
he spoke to me
alinena nami akasema,
and said, a place where I'm sending you to
mahali ambapo nakutuma
is a land of rebellious people.
ni mji wa watu waasi,
A people who have been religionized.
ni watu wa udini.
The first battle,
Vita vya kwanza
it will be witchcraft.
itakuwa uchawi.
Then after witchcraft, the second battle to come on the way,
Baada ya uchawi, vita vya pili utakavyokumbana
it will be a physical war attack with different weapons.
ni vita vya kimwili, ukivamiwa na silaha tofauti.
After overcoming it, now the third battle, it will be a battle of mouth.
Baada ya kushinda,
People will talk and talk and talk.
vitakuwa vita vya maneno ambapo watu wataongea na
I fought the first battle.
nilipigana vita vya kwanza.
By the help of God, I conquered it.
Kwa usaidizi wa Mungu nilishinda.
I fought the second battle.
Nikapigana vita
By the help of God, I conquered it.
kwa usaidizi wa Mungu nikashinda.
Now, before the beginning of last year,
Sasa kabla ya mwanzo wa mwaka
he spoke to me and said, now you have been left with a third battle.
alinena nami, umebaki na vita vya
And the third battle is of mouth. People will talk.
tatu ni vya mdomo,
They will talk all manners of words and lies.
wataongea kila aina ya maneno na uongo.
But there come a time
Lakini wakati utafika,
when I get tired, I will silence their tongues.
nitakapochoka nitanyamazisha
So those who are talking, I encourage you, talk.
wale wanaozungumza. Endeleeni, nawahimiza endeleeni.
I'm not moved by your words.
Maneno yenu hayajali.
I'm moved by the power of the one who sent me.
Ninajali nguvu za yule alinituma.
Then I pity at some people.
Nahurumia watu wengine.
Most people who are talking are the people I laid my hand upon,
Watu wengi wanaozungumza ni watu ambao niliwaekea mikono
and the problem they were suffering in were taken off by Jesus Christ.
na shida walizokuwa nazo ziliondolewa na Yesu.
I see more coming than the pain you were in.
Naona ukipitia uchungu zaidi ya ule wa mbeleni.
Butter and bread people
Watu wa siagi na mkate
will never ever be appreciative. They will always be ungrateful people.
kila wakati hawatakuwa watu wa kutoa shukrani.
A butter and bread people in your body, in your life.
Watu wa siagi na mkate katika mwili na
A butter and bread people, friends in your life.
marafiki wa mkate na siagi katika maisha yako, kuwa mwangalifu nao.
Be careful with them. They only love you because they can get food from you.
Wanakupenda tu kwa sababu watapata chakula,
They only love you because they can get something from you.
watakupenda tu kwa sababu watapata
And when everything is finished, don't expect such a people to remain your friends.
kila kitu. Kikikuishia, usitarajie wataendelea,
Don't expect such a people to support you.
usitarajie watasimama na,
Don't expect such a people to protect you.
usitarajie wakulinde,
Don't expect such a people to recall all goods you did in their lives.
usitarajie wakumbuke mazuri uliowatendea,
But they are the people who will fight you more than the enemy, the people you thought they are enemies.
lakini watakupiga zaidi ya wale ulidhani ni maadui.
That is why I always tell people,
Ndio maana huwa naambia watu
you must be wise.
kuwa mwenye hekima,
And to maintain your wiseness, you must always walk and sit down with the wise people.
kudumisha busara yako, tembea na watu.
If you have a friend, and when you are with that friend, that friend keeps every time, keeps on talking about others.
Ukiwa na rafiki, ukiwa na huyo rafiki, kila wakati anazungumza watu wengine.
My friend, if that is your friend,
Kama huyo ni rafiki yako
and every time you are with that person, he talks about others,
na kila wakati ukiwa naye anawasema wengine,
you are not an exception. The next day he will talk about you.
jua ya kwamba kesho atakusema wewe.
So be careful with such a person.
Tahadhari na huyo mtu,
And know how to live with such a people.
ujue jinsi ya kuishi na
A people whom Jesus Christ gave the bread
watu ambao Yesu alipatia mkate.
are the same people spatting at Jesus Christ, telling Jesus Christ, you claim to be the Savior. Now, can you save yourself on this cross so that we can believe you are a Savior?
Watu ambao Yesu alipatia mkate ndio hao pia walimtemea mate pale msalabani na kumwambia, unadai kuwa mwokozi, jiokoe hapa msalabani.
And when they were with Jesus Christ,
Na walipokuwa na Yesu,
Jesus took care of them.
Yesu aliwajali na kuwashughulikia.
Jesus made sure that they are filled.
Alihakikisha wameshiba.
Then Jesus answered them,
Yesu akawajibu,
this is the work of God,
hii ni kazi ya Mungu,
that you believe in him whom he has sent.
unaamini yule aliyenituma.
He was telling them that the work of God is to believe the one he sent.
Alikuwa anawaambia kazi ya Mungu ni kuamini yule ambaye ametuma.
That is why I told you, most of us, we think serving God or the work of God is coming to church and sing.
Ndio maana wengi wetu tunafikiria kazi ya Mungu ni kuja kanisani na kuimba,
But Jesus is telling us,
lakini Yesu anatuambia
we must believe in the one that God sent.
lazima tumwamini aliyetumwa na Mungu, yule alitumwa na Mungu.
Do we believe in the servants of God that God sent so that they can direct us to the path of life?
Je, tuamini watumishi ambao Mungu alituma kutuelekeza kwa njia ya uzima?
So they said to him,
Wakamwambia,
so what sign do you do that we may see and believe you?
ni ishara gani utafanya ili tuone tukuamini?
What work do you perform?
Ni kazi gani unafanya?
You will always have a tough time with the butter and bread people in the church.
Wakati wote utakuwa na wakati mgumu na watu wasiagi.
They want to see a sign
Wanataka kuona ishara,
being performed by you so that they can believe.
ukifanya ishara ili waamini.
And in our modern days,
Katika siku zetu za kisasa,
even if you perform wonders,
hata ukifanya miujiza
they will still not believe.
bado hawatakuamini.
Why?
Mbona?
Because they are rebellious people.
Maana ni waasi.
Then he said, our fathers ate the manna in the wilderness, as is written,
Wakasema, baba zetu walikula mana nyikani, na imeandikwa,
he gave them bread from heaven to eat.
aliwapa mkate kutoka mbinguni wale.
Jesus then said to them,
Kisha Yesu akawaambia,
truly, truly, I say to you,
hakika nawaambieni,
it was not Moses who gave you the bread from heaven.
hakuwa Musa aliyewapa mkate kutoka mbinguni.
My Father gives you the true bread from heaven.
Baba yangu anawapa mkate wa kweli, mkate wa kweli kutoka mbinguni.
For the bread of God is that which comes down from heaven
Kwa kuwa mkate wa Mungu ni ule utokao mbinguni
and gives life to the world.
na huipa dunia uzima.
In that verse,
Katika huo mstari
now you can understand who is this bread.
utaelewa huu mkate ni nani.
To understand more about the bread Christ is talking about,
Kuelewa zaidi kuhusu mkate ambao Kristo anazungumzia,
you can compare it with Isaiah chapter 55 verse 11.
unaweza linganisha na Isaya 55 mstari wa 11.
Before we continue,
Kabla hatujaendelea,
Jesus was speaking to them,
Yesu alikuwa anawazungumzia
explained to them
akiwaelezea,
the significance, sacred revelation behind the manna which was supplied to them.
alikuwa anawaelezea Umuhimu na siri ya mana waliopewa,
That the manna you ate from heaven
kwamba mana mliokula kutoka mbinguni
was not given to you by Moses, the servant of God,
hamkupewa na mtumishi wa Mungu Musa,
but it was a bread of eternal life from heaven.
bali ulikuwa mkate wa uzima wa milele kutoka mbinguni.
And now that that bread is here with you,
Kwa kuwa sasa huo mkate uko hapa nanyi,
will you be able to take it, eat it, and live by it?
mtaweza kuchukua mle na kuishi kulingana nao.
The manna, in a prophetic symbolism, was talking about the coming word, the Messiah.
Katika neno la kinabii, maana ilikuwa inasimamia Mesia anayekuja.
So he was talking to them
Alikuwa anawazungumzia
that inside that bread there is eternal life that is offered to the world.
ndani ya huo mkate kuna uzima wa milele unaopewa dunia.
And he was telling them,
Alikuwa anawaambia,
I am that bread that has just come direct from heaven.
mimi ndiye ule mkate ambaye umetoka kutoka mbinguni.
They said to him,
Wakamwambia,
Lord, give us this bread always.
Bwana, wakati wote tupatie huu mkate.
Then Jesus told them, I am the bread of life.
Yesu akamwambia, mimi ndiye mkate wa uzima.
He who comes to me
Yeyote ajaye kwangu
shall not hunger,
hataona njaa,
and he who believes in me shall not thirst.
anayeniamini hataona kiu.
There was a sharp division
Kulikuwa na utengano mkuu
at the sayings of Jesus Christ.
kwa maneno ya Yesu Kristo.
How can he say that he is the bread of life?
Atasemaje kuwa yeye ndiye mkate wa uzima,
That whoever believes in him
kuwa yeyote anayemwamini
will never ever thirst
hatawahi ona kiu wala njaa?
and hunger. When you tell people that this bread of life is the word of God,
Ukiambia watu mkate wa uzima ni neno la Mungu,
they will not believe.
hawataamini.
When you check in Ezekiel chapter 2 and chapter 3,
Ukiangalia katika Ezekieli sura ya 2 na 3,
you will see the same bread given to Ezekiel the prophet,
utaona huo mkate ukipewa Nabii Ezekiel,
where God is speaking to Ezekiel the prophet,
ambapo Mungu anamwambia Nabii Ezekiel,
that son of man, what do you see?
mwana wa Adamu,
The Son of Man says, I see the scroll.
unaona nini? Kisha mwana wa Adamu, naona gombo.
Then the Lord Jesus is saying, take the scroll and eat.
Yesu anamwambia, chukua gombo ule.
Then when the Son of Man took the scroll and ate,
Mwana wa Adamu alipochukua gombo na
the response was,
jibu lilikuwa,
the scroll is sweet, delicious, more sweet than the honey.
gombo ni tamu kuliko asali,
It has a good taste.
lina ladha nzuri.
Taking the scroll and eating the scroll
Kuchukua gombo na kula
means Ezekiel the prophet was to take the word of God to be part of his life.
Kuchukua gombo na kula kunamaanisha mtumishi wa Mungu alipaswa kuchukua neno kuwa sehemu ya maisha yake.
And in John chapter 6,
Katika Yohana
verse 35,
6:35,
that when I was with you,
nilipokuwa nawe
I gave you the bread of life.
nilikupatia mkate wa uzima.
When your forefathers ate manna in the days of Moses,
Mababu zako walipokula mana katika siku za Musa,
they died.
walikufa.
But now I have come with the bread of resurrection, a bread of eternal life,
Lakini sasa nimekuja na mkate wa kufufua, mkate wa uzima wa milele,
which takes away your hunger and thirst.
unaomaliza njaa na kiu yako.
What does this mean?
Maanisha nini?
Jesus was telling them
Yesu alikuwa anawaambia
that once you take the word of God to be part of your life,
unapolichukua neno la Mungu kuwa sehemu ya maisha yako,
once you accept Jesus Christ to live in you and you live in him,
unapokubali Yesu Kristo kuishi ndani yako,
you will have eternal life.
utakuwa na uzima wa milele.
Why are we corrupted and misled?
Kwa nini tumepotoshwa?
Because we have never taken the word of God to be a part of our life.
Kwa sababu hatujawahi lichukua neno la Mungu kuwa sehemu ya maisha yetu.
You can never lie to a Christian who has taken the word of God to be a part of his life.
Huwezi mdanganya Mkristo ambaye amelichukua neno la Mungu kuwa sehemu ya maisha yake.
A such a Christian can never be misled.
Mkristo kama huyo hawezi potoshwa.
But why are we being misled?
Mbona tunapotoshwa?
We are butter and bread Christians in the church.
Ni kwa sababu sisi ni Wakristo wa siagi na mkate.
Jesus knew there is a serious problem
Yesu alijua kuna tatizo kuu
if these people will not take that word to be a part of their lives.
kama hawa watu hawatachukua lilo neno kuwa sehemu ya maisha yao.
So saying that I am the bread of life,
Kusema kuwa mimi ndiyo mkate wa uzima,
people were divided and they began to murmur. Hey, how can he say such words?
watu waligawanyika wakaanza kunung'unika wakisema, anasemaje mambo kama hayo?
This is the gospel that rebukes our wickedness.
Hii ni injili inayokemea uovu wetu.
The true gospel corrects the minister who ministered it,
Injili ya kweli inarekebisha mhudumu anaye,
and at the same time it corrects the listeners.
pia inarekebisha hadhira.
Mankind today worship things and places their gaining or achievements as the first priority in their life.
Mwanadamu siku hizi anafuatilia ama anasifu vitu ambavyo vinamletea fanaka katika maisha yake.
Materialism is a disease which affects the whole body.
Upendo wa vitu vya dunia ni ugonjwa unaoathiri mwili mzima.
Like a drop of poison contaminates the entire glass of water.
Kama vile tu tone moja linaharibu glasi ya maji.
So materialism taints, warps the whole man and affects the entire body of Christ.
Kwa hivyo upendo wa vitu vya dunia unaharibu mwili mzima.
Many people in the modern church now engage in an ungodly comparison and ungodly competition with the world.
Watu wengi kanisani wako katika mashindano ya vitu vya dunia,
Mashindano na kujilinganisha.
mashindano na kujilinganisha na vitu vya dunia,
Say, we must get it by all means, by force, by fire.
wakisema lazima wavipate kwa kila mbinu.
And that is why you see them in the prayers, they say, by force, by fire,
Ndiposa ndio maana kwa maombi utasikia wakisema kwa
I possess wealth by force, by fire.
ninamiliki mali kwa nguvu, kwa moto,
It is not by force, by fire,
si kwa nguvu wala kwa
but by the will, the wish, the word of God.
bali kwa mapenzi na neno la Mungu.
May you, God, open my way.
Mungu ufungue njia zangu.
But because we are materialism people,
Lakini kwa kuwa sisi ni wapenzi wa vitu vya dunia,
we will always use force and fire.
tutatumia moto na nguvu,
The fire that cannot even catch the body of the devil.
mwili ambao hauwezi hata choma mwili wa
God's love has been thrown to the melancholy sorrows or miseries because they want to make it by themselves.
nguvu. Upendo wa Mungu umeachwa kwa sababu watu wanajitakia mambo.
Many are running without God.
Wengi wanaenda,
And that is why they are blundering, mistaking around.
ndio maana wanafanya makosa.
The unconsecrated, secular, immoral, and ungodly desire for the things of the world today
Tamaa ya vitu vya dunia ambavyo havijatakaswa
has today bargained many in the church below the level of the world.
imefanya wengi kufuata vitu vya ibilisi duniani,
Because the love of the world and the love of God do not go together.
kwa sababu upendo wa Mungu na upendo wa mambo ya
The love of the world and the love of God are two different people, and they are big enemies.
Upendo wa dunia na upendo wa ni watu wawili tofauti, ni maadui wakuu.
So every time they meet, there must be a serious combat
Kila wakati wanapokutana lazima kuwe na vita
that you cannot avoid.
ambavyo huwezi epuka.
So will we continue to love the world and say we are the children of God?
Tutaendelea kupenda dunia tukisema kwamba sisi ni wana wa Mungu?
No.
La.
You can't serve two masters at the same time.
Huwezi tumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja.
Why?
Mbona?
Because you will embrace one and scorn the other.
Kwa sababu utamkumbatia mmoja na kumchukia mwingine.
Matthew chapter 6, verse 24.
Mathayo 6:24.
Read it when you are at home.
Somea nyumbani.
I want to surrender to you that
Nataka kuambia
God's love is a choice you make.
upendo wa Mungu ni uchaguzi unao,
And that choice is what will define your ultimate in the journey of eternity.
na huo uchaguzi ama uamuzi ndio utakaoamua safari yako ya milele.
Then you have to ask yourself, is your heart in love with God?
Jiulize, moyo wako unampenda Mungu?
That even if you lose earthly material things,
Hata ukipoteza vitu vya dunia
you will continue to serve Him.
utaendelea kumtumikia,
Or is your heart in love with the earthly things,
ama moyo wako unapenda vitu vya dunia
with the world?
pamoja na dunia,
That if you lose